Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi uweze kubonyeza maandishi mekundu chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
What's my name? What's my name? Kenny the Conscious, pia as known as the King of Social Network. Ndio mtu pekee ambaye tumekamalizia hapa hivi tunazidi kujienjoy pamoja. Huu ndio ule wasaa wa mimi na wewe kuweza kupata zile zote kali ambazo pia zinazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii, iwe ni Facebook, Twitter ama Instagram. Lakini vile vile pia tuna tabia ya kwenda kukichimba chanzo na kuweza pia kupata ile habari ambayo haupaswi kuweza kuikosa, ikiwa ni entertainment, lakini masuala fulani hivi ya politics, bila kusahau zile mambo za kuweza kufurahishana kwa hapa na pale unazipata hapa hapa. Inawezekana kuna habari fulani hivi ambayo uliweza kuisikia sehemu alafu au kuweza kuielewa kwa undani, au labda ulisikia juu juu. Hapa ndio sehemu pekee ambapo tunakuja kukupa kwa undani kabisa, kuanzia kwenye mizizi mpaka kwenye shina, au sio? Kansi na mengi sana hivi, sema tu kwamba inakubidi uweze kusubscribe sasa ili uweze kuwa ni moja kati ya wale wajanja ambao mnazidi kujienjoy na zile habari zote kali ambazo pia zinazidi kuhappen hapa ndani, au sio? Naitwa African Ruben, Kenny the Conscious pia. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana kwa nguvu kusema ya kwamba majibu yake kama sikuweza kuwa nayo hivi, alafu nikasema kwa wewe ambaye unayekuja sahihi inabidi sasa uweze kunipa majibu na mimi vile vile niweze kujua ni nini ambacho kinacho happen. Hivi uchawi ni kitu gani? Sababu ile ghafla from nowhere unaweza ukasikia tu kwamba mtu fulani fulani hivi anasema ya kwamba fulani mchawi, fulani mchawi, alafu katika akili za haraka haraka hivi tunapeleka mawazo yetu kule kwenye ndumba zile, ndumba ndumba zile, au sio? Vibuyu, sungura na issue nyingine kama hizo. Lakini nowadays the thing has changed kwa sababu mambo yamebadilika sana. Uchawi wa siku hizi bana ni kile ambacho unachokiwish alafu kikaweza kuhappen. Huo ndio uchawi pekee ambao mimi nasema ni uchawi wa kidigitali. Just like unasema ya kwamba mimi kesho nitakwenda kununua gari ya milioni 70, alafu ikafika kweli kesho hiyo ukapata pesa na kwenda kununua gari kwa zile hustling ambazo umeweza kuzifanya pia, huo ndio uchawi. Lakini ule uchawi kusema kwamba matungura issue nyingine kama hizo hapo hivi siuamini sana. Najikuta nasema hichi ambacho nachokisema this time around kwa kile ambacho pia kimeweza kuhappen kwa msanii Diamond Platnumz himself, yule ambaye anazidi pia kupeperusha bendera ya Tanzania kwa yale mambo mengi ambayo anazidi kuyafanya, yanampelekea mpaka watu wengi sana kuweza kuongea masuala mengi sana ambayo asiyoyajua, au sio? Kuna baadhi ya watu ambao nimeweka nao nikasikia kwamba nikawa kama nawachokoza vijana wenzangu katika kupiga nao story, nikamwambia mnaomba nitajie wasanii wa Tanzania watano ambao wanajihusisha na masuala ya Freemason, na ghafla binvu Diamond Platnumz alitajwa kama mtu wa kwanza. Lakini mimi nikajiuliza how come kwa msanii kama Diamond Platnumz unamuingiza katika masuala fulani hivi ya Freemason bila kuangalia kwamba ni jitihada ngapi ambazo anazifanya kwa ajili ya kuweza kutafuta riziki ya kwake. Kile ambacho anachokipata kinamstahili kwa jinsi ambavyo anavyofanya. Ilikuwa show fulani hivi ya one man one mic, jamaa kama hivi aliweza kutrend takriban siku mbili on the stage masaa nane nane akiwa ni msanii peke yake ambaye anaimba, kuimbisha watu na kucheza pia, au sio? Mpaka mwisho wa siku alivyoenda kufanya ile show ya kule nje akiwa na kina Morgan Heritage pamoja na kina Yemi Alade, alishindwa kama kuweza kuperform katika ile show kwa sababu tu ya kwamba alikuwa anaumwa na vile vile kama mwili hivi uliweza kukataa kabisa kwa jinsi ambavyo alichokifanya. Lakini mwisho wa siku eti mtu anatoka huko alipotokea from nowhere anaanza complain ya kwamba Diamond Platnumz ni Freemason. Nikaanza mengi sana kwa sababu haya ndio jinsi ambavyo watu wanavyozidi kuongea. Lakini kitu ambacho pia na wish pia kuweza kuongea na wewe time hizi hapa hivi ni hichi ambacho pia kimeweza kutokea, na vile vile vitu vizuri siku zote bana inabidi tuweze kuvipa jicho la tatu na kila mmoja pia aweze kuelewa ya kwamba kitu gani ambacho kinachoendelea. Diamond Platnumz amekuwa akiachia ngoma zake kadhaa kadhaa kuanzia kipindi kile tunakumbuka alivyokuja na Kamwambie, Nitarejea, Mbagala na ngoma nyingine kibao. Lakini ile Sankoro pia ikaja nayo ikavunja sana rekodi within masaa kadhaa tu. Yani Diamond oga ana break up kabisa, yani ule mtandao wa YouTube, yani kwa zile viewers, au sio? Kwa sababu ukiangalia ngoma kama ya Diamond Platnumz hiyo ambayo aliweza kuiachia ya Kanyaga, yani video ndani ya masaa 13 ilikuwa na viewers milioni 1. Umeona bana, eh? Lakini vile vile basi hata katika ngoma zake zote ambazo unaweza kuzicheki zinakuwa na maviewers ni wengi sana ndani ya muda mfupi sana. Umeona zile? Kwa hiyo ikaja ikasemekana sio kwamba ndo msanii pekee ambaye anakuwa na viewers wengi sana. Na mimi naamini kwamba wale viewers wake ambao wanaokuwa ni kwa wingi ule ndo mashabiki wake ambao wanamshabikia pia Diamond Platnumz. Inama nayo ilichukua masaa 17. Lakini ikaja ikapiga viewers milioni 1. Can you imagine milioni 1? Hesabu kuanzia 1 mpaka milioni 1 walivyo wengi, alafu ndani ya hayo masaa ambayo nimeweza kuyasema hapo. So mimi nahisi ya kwamba kwa mambo mengi ambayo Diamond anazidi kuyafanya, ndio yale mambo anazidi kufanya Diamond aonekane kwamba yeye ni mchawi katika game hili hapa hivi. Na vile vile hata kama ni wewe kuna kitu fulani ambacho unachokifanya, ukikifanya kwa juhudi zote kikakuletea matunda, lazima kuna watakaoibuka na kuweza kusema ya kwamba huyu jamaa ni mchawi, huyu jamaa ni Freemason na issue nyingine pia kama hizo. So ndio kitu ambacho, lakini all in all napenda tu kuweza kuona kwamba tunazidi kupiga kazi na kuweza kufanya vitu vingine vikubwa kama hivi hapa hivi. Zaidi ya yote ni kuna show fulani hivi kubwa sana ambayo niliwahi pia kuiannounce na kuja soon, Wasafi Festival, ile ambayo kipindi kile kama ili stop fulani hivi baada ya ile ngoma ya Nyegezi kuweza kufungiwa, lakini sasa ndio imerudi. Alafu mwisho wa siku sasa mtu kama Diamond Platnumz anaweza kuperform katika stage kwa masaa 8 mpaka 16 akiwa mwenyewe, yani one man one mic, au sio? Anapokuwa na crew yake, watoto wake wale hapa WCB, hapa nilikuwa namaanisha mtu kama Harmonize, lakini pembeni kama kuna mtu kama Lava Lava, bila kumsahau Rayvanny, bila kumsahau Mbosso, Maromboso, au sio? Wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kuhappen katika mikoa? Lakini bado tena vile vile kuna baadhi ya wasanii wengine ambao hawako ndani ya lebo watakao pia vile vile kusindikiza katika show hiyo hapo kubwa kabisa ya Diamond Platnumz Wasafi Festival. Alichukua takriban masaa kadhaa hivi kuweza kuongelea hicho kitu, yani hiyo kitu fulani kubwa sana ambayo inayokuja, na kuweza kuambia watu kwamba wakae mkao wa kula, kwa sababu hiyo hapo ni nyingine tena ambayo inakuja kabisa kuzima historia zile nyingine zote ambazo zimekuja pia kuweza kutokea. Na tunategemea kuweza kuona wasanii wakubwa kabisa, achana na hao ambao tumeshawataja saa hizi ambao ni hapa nchini, lakini kuna wasanii wengine ambao ni international kabisa ambao tutakuja kuwaona wakizidi pia kutrend katika tamasha hilo hapo hivi la Wasafi Festival. The issue is Kanyaga ya Diamond Platnumz kwa sasa, ngoma fulani ambayo inawakimbia kinoma noma, masaa 13, viewers milioni 1. Endelea kujienjoy na hizo hapo hivi, au sio? Kitu kizuri bana, lazima tuweze kukipa sifa zake, na vile vile pia tuzidi pia kutrend nacho katika namna moja pia ama nyingine. What more can I say? My name is African Ruben. You can call me Kenny the Conscious pia, as well as the king of social media, social network and wherever. Kama nisio na mengi sana hivi, seme tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time on this time around, inabidi niweze kusign out here. Bye.